Asante. Mimi naitwa Wakili Maduhu William, ni afisa uchechemuzi wa LHRC. Ni kweli kwamba tarehe mosi ya mwezi Septemba tulifungua shauri Mahakama Kuu, Masjala Kuu ya Dar es Salaam dhidi ya Waziri wa Fedha na Mipango pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tukiomba mahakama itupe ruhusa ya kufungua maombi ya mapitio wanaita kitaalamu judicial review dhidi ya kuhusu kupinga utaratibu uliotumika kupitisha tozo za miamala ya kielektroniki kwa maana ya benki hapa nchini. Kwa hiyo tarehe 1 kesi ilifailiwa na ni kesi namba, ni maombi namba 42 ya mwaka 2022, yapo Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam. Na baada hapo serikali ilipewa muda wa siku 14 kujibu hati ya maombi, na baada hapo wakishawasilisha, na sisi pia tutakuwa na nafasi ya kujibu tena majibu yao ya ziada kama tutakuwa nayo. Baada hapo shauri hili limepangwa kusikilizwa au kutajwa tarehe 20 ya mwezi wa Septemba mwaka huu wa 2022. Hoja yetu kubwa ni kwamba moja ni kwamba mahakama itupe ruhusa ya kufungua maombi ya mapitio ya namna gani utaratibu uliotumika na serikali kupitisha hizo tozo ambazo zinatumika leo ambazo kila mtu anazilalamikia ulikiuka misingi ya kikatiba na kisheria ambayo tumejiwekea sisi kama taifa. Lakini pili ni kwamba tunaomba zuio la muda wakati maombi yakisikilizwa, mahakama iweke zuio la kutumika kwa tozo hizi mpaka pale kesi ya msingi itakapofikia mwisho. Kwa haya ndio mambo msingi ambayo tutaiomba mahakama itufanyie. Utaratibu ni kwamba kwa mujibu wa ibara ya 138 ya Katiba ya Tanzania inazungumzia hakuna kodi yoyote au tozo yoyote ambayo itatumika nchi hii bila kupita kwenye utaratibu wa kibunge. Na ukirudi hapo pia ibara ya 97 ibara ndogo ya 5 ya katiba yazungumzia bunge kama liko busy sana au lina mambo mengi, basi linaweza kukasimu mamlaka yake kwa mamlaka nyingine au mtu mwingine wa serikali kutunga sheria au kanuni yoyote ambazo zitatumika na bunge baadaye likajiridhisha kama zimefuata misingi ya utungaji wa sheria. Ndio maana sasa tuna kamati ya sheria ndogo ya bunge letu. Lakini kwa ufupi ni kwamba hizi tozo ambazo zinalalamikiwa na wananchi kila mahala, kwa sisi ambao tumefanya utafiti wetu hazikupitia hiyo misingi ya ibara ya 138 au ibara ya 97 ibara ndogo ya 5 ya katiba. Kwa maana kwamba ukisoma sheria ya fedha ya mwaka 2022 hauoni popote hiyo imposition au uanzishwaji wa hizo tozo za kielektroniki kupitia miamala ya kibenki. Maana yake zinakuja kupachikwa baada ya bunge kumaliza shughuli zake. Sisi tumepitia sheria ya fedha ya mwaka 2022 na tumefanyia uchambuzi. Ni kweli kwamba inafanya mabadiliko ya sheria ya malipo ya kielektroniki, inaita the government online government system, lakini haiweki utambulisho au hai introduce hizo tozo za miamala ya kielektroniki kwa njia ya kibenki. Sasa swala la msingi ni kwamba kama bunge kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2022 kwa mujibu wa ibara ya 64 kwa maana ya majukumu ya kibunge halikupitisha hizo tozo kwa maana hizo kanuni. Swali la msingi ni kwamba kanuni zimekuja kupita wapi? Maana yake zimepachikwa baadaye, na automatically waziri mwenye dhamana ya fedha amejipa mamlaka ambayo hakuwa nayo. Maana yake alipaswa kupendekeza hizo kodi kupitia mswada wa fedha na kupeleka bungeni, then bunge lipitishe, au kama alisahau basi angesubiri bunge ila mwezi wa 9 apeleke mabadiliko ya sheria ya fedha kuweka kuingiza hiyo kodi mpya ya tozo za miamala ya elektroniki ya kibenki. Lakini yeye alichokifanya ni kwamba bunge limeshapitisha sheria ya fedha na hiyo kodi ya miamala ya kibenki haimo, yeye akaja kuipachika baadaye kwa mamlaka ambayo nadhani hakuwa nayo, kwa sababu kama ndivyo hivyo basi bunge lilipaswa kumpa mamlaka hayo kwa mujibu wa ibara ya 97 ibara ndogo ya 5 ya katiba yetu. Kwa hiyo ndio maana nataka mahakama itengue, kwa maana kwamba Utaratibu wa katiba kwa maana ya ibara ya 138 na ibara ya 97 ibara ndogo ya 5 haukufuatwa. Kwa mahakama itengue matumizi ya tozo hizi kwa sababu utaratibu ambao sisi tunafahamu haukufuatwa. Manake tumepitia sheria hiyo ya malipo ya serikali ya kielektroniki, tumesoma sheria ya fedha ya mwaka 2022, tumesoma na kanuni zake. Manake kanuni zimekuja kutungwa baadaye, bunge lishamaliza wajibu wake wa katiba kwa mujibu wa ibara ya 64 ya katiba yetu. Kwa hiyo waziri amejipatia mamlaka ambayo kisheria hakuwa nayo. Ni kweli kwamba tunajua waziri ana mamlaka ya kutunga kanuni, lakini kwa ruhusa ya bunge kwa mujibu wa ibara ya 97 ibara ndogo ya 5. Bunge lingemkasimisha mamlaka hayo, na ndio maana tuna kamati ya bunge ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo. Maana yake ipaswe kwanza hiyo kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo ipitie hizo kanuni, then mruhusu waziri kwenda kuzitunga kwa niaba ya bunge, lakini utaratibu huo haukuweza kufuatwa. Basi na ndio maana unaona malalamiko yamekuwa mengi juu ya tozo hizi. Sisi tulipoona kama malalamiko yamekuwa makubwa, basi tukaamua baada ya kuwa walalamishi, baada ya kuwa sehemu ya wanaolalamika, sisi tukachukua hatua za kisheria ambazo nchi yetu imejiwekea, ikiwemo kufaili au kufungua shauri hilo la mapitio au marejeo. Basi mahakama itatoa uamuzi wake wa mwisho, na baadaye tutakuja kuwajulisha Watanzania nini kimejiri au mahakama imeamua nini, bila kujali matokeo yatakayotokea huko mahakamani. Nadhani tuna shida kidogo naweza kusema kwa maana kwamba mfumo wetu wa kibunge wa nchi yetu huwezi kutenganisha na chama tawala, kwa maana kwamba bunge letu ni bunge ambalo majority ya wabunge ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Na ukiangalia chama tawala kinavyojiendesha huwezi kukitofautisha na serikali au na bunge, kwa maana kwamba kabla jambo lote halijafika bungeni, serikali au Chama cha Mapinduzi au chama chochote kile kinachotawala kinakutana na wabunge wake kwenye caucus, ambao mwenyekiti wake huwa ni katibu mkuu wa chama husika na katibu anakuwa ni waziri mkuu. Lakini pia wabunge wa Chama cha Mapinduzi bungeni wana mwenyekiti wao wa bunge na wana katibu wao. Lakini wanapokuwa na jambo kubwa la kitaifa, hasa masuala haya yanayohusu utungaji wa sheria au jambo jingine mahususi, basi before jambo hilo halijafika kwenye paper, order paper ya bunge au shughuli za bunge za siku husika, basi chama kinakutana na wabunge wake na kuambia kwamba serikali kesho kesho kutwa itapeleka mswada fulani au itapeleka hoja fulani bungeni, basi tunaomba nyie kama wabunge wa chama tawala muiunge mkono serikali yenu kwa kuunga mkono hiyo hoja. Kwa hiyo ni ngumu sana jambo fulani fulani kwenda bungeni na wabunge leo wengi, kwa maana wabunge wa CCM wakalikataa kwa sababu wako connected moja kwa moja na dola, na ndio maana mwenyekiti wao wa chama ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa upande wa pili ndiye mwenyekiti wa kamati kuu ya chama chao ambaye ndio anafanya uteuzi wa nani awe mbunge wapi na awe mbunge lini, lakini pia ndio anayeamua nani afukuzwe wanachama, apoteze sifa ya kuwa mwanachama wa CCM na hatimaye kupoteza sifa ya ubunge wake. Kwa hiyo nchi yetu ina mfumo ambao chama kinachotawala kimejiconnect moja kwa moja na serikali na kuwafanya wabunge kuwa na hofu ya kufanya maamuzi ya jambo fulani, hata kama nina maslahi kwa nchi, hata kama ninaumiza wananchi, basi wabunge inalazimu kulipigia makofi na kulipitisha kwa kuhofia kufukuzwa au kuitwa kwenye kamati za nidhamu za vyama vyao au kupoteza sifa ya ubunge au kupewa makaripio au maonyo. Na hii sio tu kwa CCM, ni vyama vyote. Vyama vyote kinachotawala na vya upinzani vina hizo caucus, na wakiwa bungeni huko kuna kambi ya upinzani bungeni na kunakuwa na chama tawala, na wote hao kunapokuwa na jambo mahususi huwa wanaitana kwenye nani zao, vikao vyao caucus, na kukubaliana. Kwa mfano labda kuna jambo fulani serikali imepeleka bungeni ambalo wao kama upinzani hawaliungi mkono, basi na wenyewe huwa wanaitana kwenye caucus pembeni huko na kuweka msimamo wao kwamba kwenye hili sisi hatutaenda kuunga mkono, na kama hatatusikiliza tutatoka nje. Ndio maana ukiona kipindi kile bunge likiwa na upinzani wengi bungeni, kwenye baadhi ya hoja walikuwa wanatoka nje. Hiyo inakuwa sio bahati mbaya, inakuwa imepangwa kabla ya shughuli za bunge kuanza. Wanakutana mahala wanapanga kwamba sisi kwenye hili tutapinga, na ikitokea spika hatusikilizi tutatoka nje. Lakini pia upande wa chama tawala wenyewe wanakutana na mwenyekiti wao ambaye ni waziri mkuu pamoja na katibu wao pamoja na katibu mkuu wa chama, nao wanaazimia kwamba sisi kama chama tawala na ambao ndio ya serikali tutakwenda kuunga mkono hii hoja bila kujali kwamba ni hoja ya maslahi kwa umma au inaenda kuumiza umma wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba tuna mfumo wa kiserikali ambao chama chochote hata kama sio CCM kikishika madaraka ya nchi hii ni ngumu sana wabunge kutofautiana chama chao, kwa sababu katika nchi hii tuna wabunge ambao wanaongoza kwa kufuata misingi mikuu mitatu. Msingi wa kwanza, chama kwanza. Chama kwanza, kwa maana ndio chenye ridhaa ya ubunge wake. Lakini msingi wa pili, maslahi ya taifa, na msingi wa tatu, wananchi waliomtuma. Sasa katika misingi mitatu utaona kwamba chama kwanza ina nguvu zaidi, maana kwamba maslahi ya taifa na wananchi kwanza vina nguvu kidogo, lakini chama kwanza ndipo mbunge anaanza kwanza, sababu hata kama jambo lina maslahi kwa taifa, hata kama wananchi hawakumtuma huyu mbunge kwenda kuunga mkono jambo hilo, kwa sababu chama kimesema, basi chama kwanza kinatawala na mbunge anaungana chama chake bila kujali kwamba jambo hilo linaumiza wananchi na haina maslahi kwa taifa. As long as chama kimesema, basi mbunge ataenda kufuata yale ambapo chama kimesema. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni ngumu bunge letu kuja na maazimio ambayo, kwa sababu ukiangalia ndani wa bunge wote kwa mfano wa sasa wanatokana na CCM. Kwa ni ngumu sana bunge kuja na maazimio ya kukana nafsi yake ya chama kimesema nini. Tofauti na kuja na maazimio ya kupongeza na kusifu na kuunga kila jambo ambalo serikali inalipenda. Licha kwamba baadhi ya viongozi wa chama kama makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana, nimemsikia juzi akisema kwamba wabunge wao wakali, wabunge wao wakali kwenye masuala fulani fulani ambayo yanaumiza wananchi, lakini ni ngumu sana wabunge kuwa wakali kwa sababu mwisho ni kwamba lazima waseme chama kinasema nini. Hata kama mbunge atafoka bungeni, atalalamika bungeni, lakini mwisho wa siku utamsikia anaweza kusema naunga mkono hoja. Kwa hiyo tuna hiyo shida kwamba mbunge anasimama analaumu sana, analalamika sana, hadi dakika 10 zote analaumu serikali, analalamikia serikali mapovu kama yote, lakini mwisho wa siku anamalizia kusema Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja. Kwa hiyo alikuwa analalamikia yale, ile povu lile linakosa mashiko. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.